Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako atafakari maisha yako kama umeokoka. Mwambie jiulize, unaishi na Kristo? Nia yako imebadilika? Muulize tena, nia yako imebadilika? Mwenendo wako umebadilika? Au wewe ni yule yule? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe wa tofauti. Hebu mwambie uwe wa tofauti. Mwambie uwe wa tofauti. Badilisha mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa kwenye vibaraza, baada ya kuokoka tusikuone kwenye vibaraza vya wenye mizaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa mbea mbea, baada ya kuokoka kwenye makundi ya wambea jina lako lisitajwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na fulani alikuwepo. Ameokoka yule. Kwenye lile baraza la mizaa na fulani alikuwepo. Na unatajwa vizuri kweli kweli. Na ili uone hata kwamba uelewe kabisa kwamba inatofautisha, yani uko tofauti lakini unajichanganya. Utakuta wanapotaja wanasema tulikuwa watu kama 8 hivi na fulani alikuwepo. Halo.
Hello.
Tulikuwa watu kama 8 hivi pale kwenye kile kibaraza. Lakini na fulani alifanya nini?
Alikuwepo.
Sasa kwa nini huyo waseme na fulani? Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watofauti ni watofauti tu. Ukishabadilishwa umebadilishwa tu. Umeshakuwa mwana wa Mungu, una sura ya Mungu. Umeshakuwa mwana wa Mungu na DNA, una DNA ya kiungu. Maana wewe uko ni kiungo ndani ya katika mwili wa nani? Wa Kristo, damu moja na Kristo.
Amen.
Wewe una DNA ya tofauti.
Amen.
Hatujazaliwa kwa mapenzi ya damu na nyama. Tumezaliwa kwa neno la Mungu lililo hai ambalo limetufanya tuwe wa Mungu. Sisi sio watu wa dunia hii, ni watu wa Mungu. Tuko katika ulimwengu huu tunaishi na tunafanya yale ambayo si dunia inayotaka, ila yale ambayo Mungu ametaka tuyafanye.
Amen.
Tunatembea si kwa maongozi ya watu wa dunia, ila tunatembea kwa uongozi wa Mungu mwenyewe. Ndio maana kama vitu haviko sawa sawa, tuna haki ya kuvipinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafalme wa dunia wakileta mambo ya ajabu, tunaingia kwa Baba yetu wa mbinguni, tunamwambia Bwana, angalia hapa pako sawa, tunaona hapa pako sawa. Ikiwa kama hapapo sawa, timiza mapenzi yako sasa. Kama ni vinywa vinanena mabaya, yeye anaweza kuvifunga na visiendelee kunena. Kama walikuwa wananena mabaya kwenye maisha yako, ukisema Bwana, haya yanatokana na nini? Mimi sijui nani anasema mabaya kuhusu mimi, ndio maana yananipata. Lakini ninachojua wewe Mungu nalo neno la kubadilisha mabaya kuwa mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikiwa inawezekana, ninakusihi, siwajui, lakini ninaomba shughulika na hivyo vitu. Akikamata akivifunga, nini kinachoendelea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunabadilishwa kabisa. Tunabadilishwa kabisa. Usijione yule yule. Lazima uwe na ushuhuda ambao unasema kabla sijaokoka, baada ya kuokoka. Sio kabla ya kuokoka ulikuwa vile na baada ya kuokoka uko vile vile. Kabla sijaokoka nilikuwa siwezi kufanya 1 2 3. Baada ya kuokoka ninafanya 1 2 3. Kabla ya kuokoka nilikuwa sijui kipawa changu. Baada ya kuokoka nimejua kipawa changu, leo ninakitumikia. Kabla sijaokoka nilikuwa mtu wa namna hii. Baada ya kuokoka nimekuwa mtu wa namna hii. Haleluya. Hayo ndio tunasema Yesu amenibadilisha.
Amen.
Tutabadilishwa tufane. Tunafanana naye kuanzia dunia mpaka tuwe tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Tokeo la pili, unaanza kuyaona mambo yote kwa namna ya kiungu. Unaanza kuyaona mambo yote kwa namna ya kiungu. Hayo ni moja kati ya matokeo yanayoonekana baada ya kuyadhabihu maisha yako kwa Yesu Kristo. Unaanza kuyaona mambo kwa namna ya kiungu. Kila jambo unaloliona una macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho yetu yametiwa nuru. Macho yetu yanaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahisi, tunaona, tunagusa kwa namna ya kimungu. Kwa hiyo tunaanza, tunabadilishwa, tunapokea.